Hi guys, where's Daddy Owen? Where's Jimmy Gait? Where's Mercy Masika? Where's Alice Kamande? Where's Gloria Muliro? Where's Eunice Njeri? The gospel music industry was the identity of Kenyan music. They have all fallen. Where is Bahati? Where is Willy Paul? Where is DK Kwenye Beat? The gospel music industry has failed us. I remember the days of Groove Awards, the biggest awards in East and Central Africa. And then the next thing I heard was that DK Kwenye Beat, Willy Paul is leaving the gospel industry. They have more scandals than the secular industry. We know what Willy Paul is doing. Bahati left gospel music. He's now singing secular and is hanging onto his YouTube channel with his wife. You have left ministry. You have left God. You have left the church. You will never prosper. You will never succeed. The failure of Kenya as a nation is attacked upon you. Nimekutana na Willy Paul on Sunday with a yellow Mercedes. Una drive around ukitafuta watoto wa university and you are a preacher, you are a minister of the gospel. Where's Mercy Masika? I grew up with you. I ministered with you in Daystar. You used to sing and the Spirit of God, the Holy Spirit comes down and people will get saved. We have lost our touch with God and the church has let down Kenyans. Do you remember Daddy Owen? Do you remember Jimmy Gait? Jimmy Gait anauza laptop, anachukua mamaid wasichana wetu, anawapeleka Saudi Arabia. All he does on Instagram is no longer ministry. Hi guys, are you a girl? Are you a lady between 18 and 25? I have a job for you in Saudi Arabia where our girls are raped. Our girls are dying. That is what Jimmy Gait is doing. Come back to your ministry. And you will not succeed, Jimmy Gait. It is not your calling. Go back to your talent. What is it that God gave you to do? Uliwacha kuimba. You are broke. Ni wote munaisha. Where's Alice Kamande? Kambua, what are you doing? Daddy Owen alienda mpaka Nigeria akashinda Mama's Award. Mr. Seed, you are trending now because of very immoral things. I want to give you a message from God. Whatever you touch, whatever you do, haitaenda anywhere until you come back to your initial calling. Bahati. Wachana na politics. Bro, come back and give us songs that are inspired by God. Songs that move the nation. Songs that influence youths. Barua, give us that. Mama, give us. Sasa mwacha gospel industry watu kama Ringtone Apoko, a friend of mine who I know his place and I know what he does from Thursday to Sunday. The most immoral people in Kenya are former gospel artists. Guardian Angel pia saizi tangu aolewe, we don't see him anywhere. You need to get back to God. You've turned Kenya into Sodom and Gomorrah.
Come back to your ministry.
Come back to the mystery.
Ametoka povu.
Where is Rachel Masika? Where is Bahati?
Where's Guardian Angel? Where's Guardian Angel?
Where is Willy Paul? Where is Guardian Angel?
Where's Willy Paul? Bahati, stop politics. Come back to church.
Come back to ministry.
Stop politics. Give us songs that will move the nation.
Give us songs oh.
Yo.
Mtazamaji, katika watu ambao wametajwa, Bahati ametajwa kwamba zamani alikuwa anaimba gospel, lakini this time anaimba secular music.
Yes.
Nikisema secular music namaanisha bongo flavor. Sasa basi tukamsikilize kidogo Bahati zamani, flavor yake akati anamwimbia Bwana Yesu, anamwimbia Mungu.
Kule inaitwa Kenya Flavor ama? Kipindi hicho bado hatujahamia, hatujarudi Misri. Unajua kuna kurudi Misri.
Mtazamaji, kwa ufupi tu kidogo tu tukuonjeshe ladha ya mziki wa Bahati wa gospel wa kipindi hicho.
Yes.
Twenzetu studio.
Mimi ni nani? Umenipenda kwa nini? Baraka zako siamini, zimenifuata mimi.
Unavyonipenda,
Unavyonipenda Yesu wangu, unavyonipenda.
unavyonipenda.
Hivi unajua tungekuwa mbali. Yaani mimi mwenyewe hapa kidogo nishaanza ku
Hatari. Haya mtazamaji, kama unavyojua sisi Screenshot kazi yetu ni kukuletea wewe matukio yote ambayo amefanya vizuri ndani ya mitandao ya kijamii.
Hatuishii hapo.
Lakini ukiona jambo dogo sio letu, sisi hatunaga jambo dogo.
Sio letu alitus.
Tumeenda extra miles, na hapa sasa tunataka tumpigie simu one of the best gospel musicians wa Kenya.
Best. Yeah.
Si mwingine mtazamaji, anaitwa David Wonder. Makofi tafadhali.
Tusikie wonders sasa. Are you ready?
Simu inaita all the way from Kenya.
Yeah. +254.
Oh David, don't fail us please.
We beg you.
Please.
Hello?
Yes. Hello.
Yes.
How are you?
I'm good. How are you?
I'm very fine, David. Unaongea na Dativa kutoka Roc TV channel 451 hapa Tanzania.
How are you, Dativa?
I'm very fine.
How are you?
I'm very good.
Pia mimi niko salama, nashukuru Mungu.
Hongera kwa kazi nzuri sana unaoifanya, David.
Nashukuru sana.
Tanzanians are so proud of you.
Ah, nashukuru sana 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 and I'm looking forward ku siku moja nikuje nipige tour hapo.
Wow.
Ingawaje sina haraka, lakini najua siku moja nitafika hapo.
You're welcome, brother.
Alright, amina sana. Sasa tunataka tupige na wewe story kuhusiana na issue ya Eric Omondi. Wewe kama gospel artist wa Kenya, how hii issue umeifeel vipi yani?
Alright. First of all, nimekuwa nikiongea na wenzangu pia. Ni issue ambayo ilikuwa addressed vibaya sana in a very rude manner, ama sidhani kama alikuwa na wisdom yoyote when alikuwa na address hiyo issue, because unajua aliweza kumention legends ambao kwetu sisi wenye tunafanya huduma kwa saa hii tunawa respect sana, walio labda anza na wengine kwa saa hii hawana hiyo nguvu ya kuendelea na huduma sana, lakini like kazi zao zitaishi kucelebratiwa na kubariki waumini for the rest of our lives.
Okay.
So aliweza kuchafua jina yao na kudrag hizo nini kwa matope, unajua. And then one thing yenye kitu moja ambayo alifanya na hii inafaa kukuwa very clear ni that I don't know if industry ya Tanzania pia iko hivyo, lakini huku kwetu kuna tabia fulani ambayo watumishi wa Mungu wako nayo that Mungu akikubariki labda na jina kidogo ama inaitwaje, fame kidogo, unaruka the other side, unaanza kuimba nyimbo za kidunia. So vijana wa huku wako na hiyo tabia sana, lakini inakuwa discouraged na mapasta siku hizi kwa sababu watu wameanza kuona hiyo tabia imekita sana. So what Eric alikuwa na mention watu wengi ambao alikuwa na mention, alimention wengi ambao washaenda the other side, unaelewa, washaachana na mambo ya gospel, wameenda secular kabisa na wametangaza, mimi kuanzia leo mimi si msanii wa gospel kabisa, mimi ni msanii wa secular. So like asilimia kubwa ya watu ambao Eric alitaja pale walikuwa wale watu ambao washaenda the other side. Ndio kuna kidogo yenye walimention wa hapa na pale, lakini sisi kama Wakristo tuna mapungufu yetu, hakuna mtu mkamilifu kweli.
Yes, very true.
So alimention mmoja ama wawili wenye bado wako gospel, lakini asilimia kubwa ya watu ambao alimention ni watu washaenda secular na wale ma legends wale hafanyi mziki anymore, ashafanya kazi yake, ile energy yako nayo labda ni ya familia na vitu kama hivyo.
Sawa. Sawa, asante sana David, God bless you. We want to play your song kwa kama kuna Mtanzania yoyote ambaye hafahamu nyimbo yako au hakufahamu, basi aweze kupata nafasi ya kukujua, na we hope one day tutakuwa na wewe ndani ya show.
Yes, salimia Eric sana, sijasikia sauti yake.
Yeah, my brother, I'm here. God bless you, bro.
Ah, unasikia uko na jina ya kama ule ambaye alituchafulia huduma sana huku.
Basi kwa mturehemu tu majina ya Eric tuko strictly kidogo.
All right, thank you sana, asante sana.
Inakubalika. Aya, nashukuru sana. Thank you so much.
All right, have a nice day.
Aya.
He makes sense. You know, like he makes sense.
Yeah, very true.
Okay, one thing about these issues ni kwamba you can't address person, that's the privacy ya mtu.
Very true.
Yani addressing a personal direct, yani umeinvade ile privacy yake, unajua eh? Lakini mambo yote ambayo ameongea
Hapo hapo, hapo hapo Eric. Twende tutazamaji tukasikilize nyimbo kwanza ya David tupate kumfahamu walau kidogo.
nimepoa. Ah, yeah, okay, yes, sure. Wapate kumfahamu.
Studio, tupe mambo. Nyingine.
Na hajanisahau, mimi nangoja tokweze.
Simu nyingine.
Huyo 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 Yesu huyo.
Itabidi tu apologize.
Right, mtazamaji, huyu alikuwa ni David Wonder kutoka Kenya, lakini sasa pia tumeenda further na tunatamani sasa kuongea, kumvutia waya kidogo producer wa nyimbo za gospel nchini Kenya, anaitwa Saint P.
Wonder. Kenya.
Tunataka Saint P, tunataka tuongee naye, tusikie naye ana lipi la kutuambia.
La kutuambia.
Very quick, tutaenda very fast, tusikie, tuko nje ya muda mtazamaji. Hello.
Hello. Yo.
You're having a call all the way from Tanzania, man.
Yo, inakuwaje, inakuwaje?
Fresh wanangu Saints. Habari?
Nipo salama sana na nyinyi mko salama?
Very true. Tuko hapa, Dativa anaongea hapa, niko na mwenzangu Eric and we want to make some few stories na wewe.
We good.
Okay, hamna noma, hamna noma.
Yes. Sasa bwana, I hope umesikia story inayo trend kuhusiana na Eric Omondi anavyo attack gospel industry ya Kenya.
Niambie.
Sasa wewe kama a producer, music producer wa gospel, we really want to know hii kwa upande wako wewe umeichukuliaje? Very quick, we are out of time.
Ah, okay. For me, I think Eric kusema ule ukweli nilipenda kile kitu ambacho alikisema kwa sababu hajasema kitu ambacho it's far off from my opinion as a music producer and as a gospel minister. So personally I even shared on my Instagram page at Saint P ya kwamba amesema kitu poa sana. So yani ameleta ile yani sasa gospel industry imeanza kuchangamka tena. Lakini the thing na feel yani kama Eric alikosa maybe kuelewa ama a lot of gospel people, the industry does not understand ni kwamba unajua mziki kwa sasa umechange. Kwa hivyo huwezi mwambia Mercy Masika yeye aimbe mziki ambao mtu wa miaka either 18 ama 20 anaweza imba. So in my opinion it's like kuanzia kitambo, let's say like 2013, 2018 ni pale ambapo gospel ilianza kureceive a lot of yani watu walikuwa wanabaniwa sana, unaona. Kwa hivyo kila msanii aliyekuwa anatoka ambaye ni mzuri alikuwa anabanwa sana, ambao now we don't have a generation that can actually sing and do music for today. So that's the big issue.
Sawa. Oh, thank you so much, Saints. God bless you.
Yeah.
Welcome to Tanzania.
Yeah.
Karibu sana Roc TV.
Thank you so much guys. Thank you so much na Mungu azidi kuwabariki sana.
Amina. All right.
Amen.
Bye.
Okay. Bye bye.